Kristo wako ana matatizo na ibada yako imekufa. Hauwezi kuabudu mpaka kwanza utii mume wako. Bwana bariki sana. Bwana bariki sana. Hebu twende.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Bwana bariki sana. Na tunaambiwa tena katika Wakorintho kusema kwamba mume naye ana kichwa. Mume naye ana kichwa. Mume naye ana kichwa. Kichwa chake ni nani? Ni Kristo. Amen. Lakini mke kichwa chake ni mume wake. Maanake ni kusema kwa maneno mepesi, ni kusema kwamba kwa uwepesi, eh? Maana mepesi kwa nasema ni uongo. Nasema maneno mepesi mepesi ni uongo. Sasa mimi sisemi uongo hapa. Sio mepesi kwa maana hiyo. Yaani kwa kuelewa vizuri. Amen. Kwa kuelewa vizuri ni kwamba mwanamke hana kichwa. Amen. Kwa maana hiyo akikosa kichwa anakosa macho, anakosa mdomo, anakosa masikio. Ujue hivyo ndio viungo muhimu sana kwa mtu kuweza kuwasiliana, sio? Kama hivyo hauna, huwezi kuwasiliana. Amen. Sasa kwa kulingana na neno la Mungu, neno la Mungu limemnyima hivyo. Na hapo juu kuna kitu kinaitwa intelligence au akili, eh? Bwana bariki sana. Kwa hiyo vitu hivyo haviko na mwanamke, viko na mwanaume. Wanaoamini neno la Mungu waseme amina. Bwana abariki sana. Sasa kwani yeye hana kichwa? Anapozungumza habari ya kichwa, kama wewe unaona hatujawahi kuona mtu ambaye huku ni mwanamume, huku ni mwanamke. Umewahi kukutana na huyo? Sitakuwa zimwe. Huku ni mwanamume kwa sababu mwanamume si ndio kichwa? Kwa hiyo huku ni mwanaume, huku ni mwanamke. Si hayupo huyo? Amen. Mwanamume yuko hapo na kichwa chake na kiwiliwili chake na miguu yake. Na mwanamke naye yuko pale ana kichwa chake na miguu yake. Lakini neno linasema kwamba mwanamume ndio kichwa. Maana yake kutuambia kusema ufahamu wa huyu, uongozi wa huyu, kila kitu kinachoongoza, vyote vya kuongoza viko ndani huko. Amen. Kuongoza lazima uwe na ufahamu. Kwa hiyo ufahamu wa mwanamke uko ndani ya mwanaume. Bwana bariki sana. Sasa anasema mwanamume ndio anasema, ndugu soma, twende hapo, twende kidogo kidogo hapa.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo ukielewa uhusiano wa Kristo na kanisa, utaelewa uhusiano wa nyumbani kwako. Ukiona vurugu iliyo ndani ya makanisa leo, ibebe, utaiona hiyo ndio vurugu na saa nyingine inafanyika nyumbani kwako. Amen. Kwa sababu anasema mwanamume ni kichwa, mwanamke ni kiwiliwili, sio?
Amen.
Na Kristo ni kichwa, amen, cha kanisa lake, cha mke wake. Mke wake ni kanisa. Kwa hiyo ni kusema kanisa halina ufahamu wa kujua chochote kuhusu neno ya Mungu. Halijui chochote. Kama hilo kanisa ni la Mungu kweli, kuhusu neno halijui chochote. Anayejua ni Kristo. Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote kile, inabidi kumkonsulti mwenyewe mwenye neno lake. Amen. Kama leo unaona tuko na makanisa, kila kanisa lina mambo, linafanya mambo yake. Uelewe kuna kitu hakiendeki, eh? Uelewe kwa sababu tunajua vizuri kwamba hii ni kivuli, kila kitu ni kivuli, sio? Mwanamume, mwanamke ambaye ana mume, ana kichwa, yeye huwa anasikiliza mtu. Mwanamke ambaye hana kichwa, maana hana mume. Kichwa si ndio mume? Mwanamke kama hana mume na anaishi vyote anavyoishi, anafanya chochote anachokifanya, anafanya anayojua yeye na hakuna wa kumuuliza. Anamuuliza kwa mamlaka gani?
Haleluya.
Anafanya vyovyote anavyojua, na ukimuuliza anaambia kwamba kwani wewe ni nani kwangu? Unaniuliza wewe unanisumbua kama nani? Wewe hii nguo hii sasa si balaa hii. Balaa imekuwa balaa kwa nani? Kwako? Angalia mambo yako mwenyewe. Ana mtu yoyote. Haleluya. Ndio ujue unapoona makanisa hayo yanaitwa madhehebu. Amen. Kila dhehebu linafanya ya kwake. Na ukiliuliza nasema ni kutokana na kikao cha halmashauri kilipokaa kikaamua. Na mbona hii ikiamua ni kinyume na Kristo? Kristo wa wapi? Kama vile unavyomuuliza mwanamke, mbona hii nguo imekuwa sio hivyo? Nani wewe? We nani? Unamtisha nani hapa? Hapa mimi nafanya kile ninachojisikia. Amen. Ukisha kuona kuna mwanamke wa namna hiyo ambaye hana kichwa, hana utawala, ujue kuna ambaye anaye. Ukiona kuna mwanamke kahaba asiyejali yoyote, ujue kuna mwenye maadili mazuri. Wapendwa, ukiona giza ujue kuna nuru. Ukiona 10,000 ya feki, usidhani 10,000 zote ni feki. Ukiona makanisa hayasikii chochote ya neno la Mungu, useme makanisa yote, hapana. Lazima kuwa kunalo ambalo unasikia neno la Mungu. Hapo sio Mungu mwenyewe amekuwa hayupo. Na yeye mwenyewe anakuwa hayupo. Kama inafika maana kwamba makanisa yote yote yalimaanisha ya dharau neno la Mungu, na neno la Mungu ndio Mungu. Hapo mwanzo kulikuwapo naye neno alikuwa kwa, naye neno alikuwa nani? Ni Mungu. Unapolidharau neno hauwezi kumheshimu Mungu, kwa sababu Mungu ni neno. Amen. Na kumtii Mungu na kumwabudu Mungu ni kuliheshimu neno la Mungu. Sasa sisi wote hapa tunaenda makanisani kwa kusudi, sio kwenda kumdharau Mungu au kwenda kumkebei au kumchezea au kumdharau. Tunakwenda kwa ajili ya kuabudu. Amen. Lakini tukifika kule tunafanyishwa mambo ambayo Mungu hajasema. Sasa tunasema lakini bwana, unajua mimi najua ni kwa sababu ya nafanya kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya kanisa. Lakini mbinguni hatuingizwi na kanisa. Mbinguni tunaingizwa na neno la Mungu. Na kuhukumiwa siku moja, kila mmoja wetu atahukumiwa. Utahukumiwa kulingana na kanisa lako, utahukumiwa kulingana na neno la Mungu. Kwa sababu Mungu anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa kanisa fulani, ili atakayeliamini kanisa fulani apate uzima wa milele. Utajiteteaje sasa? Unajua kwa sababu nilizaliwa humu humu. Sasa kwa Mungu sio kuzaliwa kwenye kanisa. Yesu alisema hivi. Naomba tusome. Yohana 3. Hebu tusome hapo. Yohana 3. Chap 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 chap. Namaliza wala siendi. Naona sitaenda sana hapo. Yohana 3 anzia moja, chap chap tu tumalize.
Yohana 3 mstari wa kwanza.
Soma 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 ndugu, soma ndugu, soma.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ehe, mmesikia eh? Mnafuata wapendwa? Wapendwa wangu mnafuata? Jamani mjisikie vizuri kanisani eh? Muwe na raha eh? Tuna raha wote? Jamani sehemu inayokuwa kuna raha ni kanisani baba. Kwenda kule kwa party, kwenye party ya shangazi na mjomba kule, mtu anajisikia vizuri, unamuona kabisa na anacheza kabisa, maana yake moyo umefika mahali. Moyo hicho kichezo hicho ukichezea hapa hapa. Kwa sababu hapa ndipo Mungu anapofurahi na wewe. Inatakiwa wewe ufurahi na Mungu afanye nini? Kwa hiyo hapa uwe na amani. Hata neno likikukata, wacha likukate, kwa sababu neno halina urafiki bwana. Ukienda kwenye kanisa au kwenye mahubiri ambayo yanakubembeleza, hayo mahubiri hayawezi kukusaidia. Amen.
Inatakiwa ukitoka kwenye mahubiri najiuliza, hivi sasa niko sawa au? Hapo ulikuwa kwa Mungu. Hapo ulikuwa kwa Mungu. Lakini kule wanakufanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, unatoka unachekelea, alafu ndio unaoza moja kwa ni bora tu kile wanaita nini, kijipu kifanye nini, kisuguliwe au kipasuliwe. Hapo kuna dalili ya kupona. Lakini kuna kijipu na bandage juu ya kijipu ni kufa. Bwana bariki sana. So anasema okay, brother amesoma hapo. Can you read it?
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi.
Nilitaka niongee habari ya Farisayo. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo. Mafarisayo mnajua ni akina nani eh? Mafarisayo kama leo tungesema maaskofu, makardinali, wachungaji kama sisi. Na mimi mchungaji baba, nitakimbilia wapi? Au sio? Sio, hawa sio watu wa bure bure. Amen. Amina. Hawa ni watu wenye vitabu. Ambao wanajua maandiko. Bwana bariki sana. Sasa huyu bwana mnasikia kwamba alimwendea wakati wa usiku, eh? Alikwenda usiku kwa sababu ilikuwa ni aibu kumwendea Yesu. Yesu alikuwa kituko. Na nikwambie, ukiwa muamini wa kweli lazima uwe kituko. Kama ukimpata Mungu kweli kweli ukatembea na Mungu, lazima uwe kituko. Ukisha kuona watu wote wanafurahia wewe, kuna kitu kasoro, kwa sababu waaminio wa Kristo wa kila wakati walikuwa vituko vya wakati. Bwana bariki sana. Okay, anasema okay.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia,
Msikie maneno vizuri hayo.
Amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Sijui umesikia hapo maneno ya Yesu eh? Wapendwa, umesikia maneno ya Yesu? Ameanza kusemaje? Amini amini nakwambia. Bwana bariki sana. Tumeambiwa na nabii wa kizazi hiki kwamba hicho ilikuwa ndio kiapo. Amini, yani kama haki ya Mungu. Hapo Yesu. Sasa Biblia inasema usiape. Sasa Yesu ni Mungu, asingeweza kwa sababu Mungu yeye ni mkuu, ana mtu aliye mkuu zaidi. Kwa sababu kuapa huo na hapa kwa kumtaja yule kabambe wako. Sasa Mungu hana kabambe, yeye ndio kabambe. Amen. Kwa hiyo kuapa kwake alikuwa anasema amini amini. Yaani hiyo kitu haitakaa itokee. Amen. Kwa hiyo mimi nikisema itatokea au askofu au anasema itatokea, hawezi kubadilisha hiyo. Mungu kasha hapa. Tuseme amina. Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mimi nikikwambia kwamba ukijiunga hapa tunaita kaka kusanyiko Shalom, unapata uzima wa milele. Mimi nasema mchungaji, unaamini maneno ya mchungaji, lakini maneno ya Yesu anasema mpaka uzaliwe mara ya pili. Sio kuja hapa Shalom, sio kujiunga hapa kanisani. Makanisani hatuji kujiunga, makanisani kama ukija inatakiwa uzaliwe mara ya pili. Amen. Sasa hii alipoongea na yule msomi mzee, kaona mambo tena. Maana kuzaliwa sio? Maana kuzaliwa sasa inabidi kuzaliwa tena bwana. Bwana bariki sana. Hebu endelea ndugu.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Umesikia? Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Bwana bariki sana. Sasa maji ni neno la Mungu. Roho ni Roho Mtakatifu. Lazima hivi vitu viwili vifanyike kwako ndio uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa sisi wachungaji tungependa tupate watu, tupate sadaka, tupate maisha yaendelee mbele. Kwa hiyo ukija kanisani ukatoa sadaka ukafanya nini, kwangu umemaliza. Hiyo inakuwa ni hasara yako, kwa sababu usipozaliwa, kama kanisa hiyo haijakusaidia ufike mahali uzaliwe mara ya pili, Kuzaliwa mara ya pili ni ile sheria ya Mungu ya kuzaliwa. Kila kuzaliwa, Bwana bariki sana, kunahitaji mbegu. Lazima mbegu iwepo. Neno la Mungu ni mbegu. Kama neno la Mungu mbegu likiingia ndani yako linakuzaa mara ya pili. Kwa hiyo anazaliwa mtu mwingine ndani. Mtu yote anayesema ameokoka yuko wawili. Mko kusema nimeokoka, maana mko wawili. Kuna mtu huyu yuko wa nje, alafu kuna aliyezaliwa ndani. Kama aliyezaliwa ndani hayupo, hata ukisema umeokoka, hujaokoka. Anasema mpaka uzaliwe mara, kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu kuzaliwa mara ya kwanza, si tulizaliwa, si mtu alizaliwa kwa mama yake? Si ndio mtu huyu hapa? Si kijengo hiki. Sasa nikwambie kwamba hiki kijengo ulichokiona kinatembea tembea hapa sio mimi. Hiki sio mimi. Amen. Na hichi vijengo vimekaa hapa sio wewe. Wewe ni mtu uliye ndani. Huyo mtu aliye ndani inabidi azaliwe mara ya pili. Uhai uingie ulio mpya utakaomfanya awe mpya, azungumze tofauti, aishi tofauti, awaze tofauti, atembee tofauti, awe na tabia tofauti. Kama ambavyo nilizaliwa hivi, nikazaliwa Bukoba kwa Wahaya, nikawa Muhaya, nikawa tabia ya Wahaya. Usinilaumu kwa hiyo, au sio? Wewe si Makonde? Na mimi nilizaliwa Bukoba. Kama nilizaliwa Bukoba, au sio? Wewe si Moshi? Wewe si Mbeya, au sio? Kwa hiyo hakuna mtu kumlaumu kwamba kwa nini una tabia za Kimbea. Sio Mbeya, nasema Mbeya, Mbeya kwa maana ya nani? Kwa maana ya mkoa. Oh, sorry. Bwana bariki sana. Usinilaumu kwa kuwa na tabia za Mbeya, au sio? Ni kwa sababu nilizaliwa, niliandika application ya maombi ya kuzaliwa Mbeya. Niliandika mia application ya kuzaliwa Bukoba. Sasa ukinilaumu tabia za haya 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 haya, basi unanionea. Unanionea. Amen. Lakini kuzaliwa mara ya pili inatakiwa uamue. Kuzaliwa Bukoba sikuamua. Nilijikuta nimezaliwa Bukoba. Lakini kuzaliwa mara ya pili lazima usikie neno la Mungu. Neno la Mungu likuguse, uamue kuzaliwa mara ya pili. Hapo unaingia mbinguni. Unazaliwa katika ufalme wa Mungu. Huyo ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo hapo mlipo hapo kuna mtu akubaki hapa, unasikia wanasema alitoka kwa udongo atarudi kwa udongo, yuko hapa. Hapo kuna mtu mwingine akutoka kwa udongo, alitoka mbinguni na atarudi mbinguni. Faida ya leo hii ninapomaliza ujue, amen, Mungu akuleta duniani uje tu kula, kunywa, kufanya kazi, kufanya nini nini, mwisho kufa. Hapana, hapana. Alikuleta upite hapa upate neno, uje kwake. Bwana bariki sana. Kwa hiyo unapotembea duniani hapa useme kwamba kama, kwa sababu ukiwa na wazo ya kusema kwamba ulikuja tu kuzaliwa, umeelewa? Na tembo naye anazaliwa, na nyati naye anazaliwa, umeelewa? Kutembea kujitafutia chakula, tembo naye anatafuta chakula, na nyati naye anatafuta chakula. Upate mke au uoe, nyati naye anawaga, au sio? Nani? Kwa hiyo utakuwa umeishi maisha kama mnyama. Lakini unapokutana na neno la Mungu inakuonyesha wewe ni mtoto wa Mungu. Kinachokufanya uwe mtu mwenye thamani ni kuamini neno la Mungu. Kwa kuwa nyati na tembo hatuwezi kuwahubiria neno la Mungu akaamini. Lakini wewe ukisikia neno unasikia nafsi yako inakusuta. Unasikia kwamba umekosea. Ni kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Usilikasikie neno, uliamini upate uzima wa milele. Bwana bariki sana. Sasa hebu niachie hapo niseme moja tu hapa kwa ajili ya watu wangu hapa. Amen. Amesema hapa, hebu nenda niseme maneno kwa ajili ya hawa, naona hapo. Sema ndugu, soma.
Waefeso. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Sawa.
Naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Basi hapo nakuja kwa Vijana wangu hapa. Bwana bariki sana. Nafikiri na wewe umepata hapo kamkate kuzaliwa mara ya pili, ukafikiria kwa kitu. Bwana bariki sana. Sasa hapa anazungumza habari ya waume wake wawatii waume zao. Na mstari wa 20 na ngapi? Ni 20 kwa maana umesoma wapi ndugu Dani?
22.
Enyi waume wa umesoma mstari wa mwisho, umesoma upi?
22.
24 bwana. Lakini kile kanisa, enyi waume wapendeni wake zenu. Umesoma hiyo? 25. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake na wawatii waume zao. Nilikuwa nataka hiyo. Sawa? Katika kila jambo. Bwana bariki sana. Bwana wabariki. Nataka nikupe siri moja tu uifahamu. Ndoa yoyote iliyovunjika, ndoa yoyote ulisikia ndoa imefanyaje? Imevunjika. Linukuu kwangu, ulitafute kwenye maisha yote, ulitafute kwenye Biblia, tafuta tu. Ndoa iliyovunjika ilihusiana na jambo hili, utii. Ndoa yoyote, hata ya kwako kama inalegalega, kinachoifanya ilegelege, nakwambia italegalega, itaanguka chini, ni utii. Kwa sababu utii, kama kuna kitu unajua amesemaje? Wake wawatii, alafu tukiteremka chini anasema waume wawapende. Unasikia Mungu anavyosemaga? Ukisikia Mungu anasema kitu kifanye hivi, ujua anajua kwamba upende kukifanya. Yaani wewe kwako ukipenda, yani wewe ni kizito. Umeelewa? Jambo nzito sana, nzito, nzito. Naomba mniangalie wenye ndoa mko hapa. Mniangalie vizuri. Jambo nzito ni utii. Kwa sababu utii unakunyima akili zako. Kila mtu ameumbwa na ufahamu wake, awe mwanamke awe mwanaume. Unaponiambia ni tii, maana yake ni kwamba ya kwangu isifanye nini? Ya kwako ndio ifanye kazi. Ni pagumu sana pale. Mtu yoyote huwa anapenda atumikishe akili yake. Kwa hiyo hiyo akili yako manaka inakupa ono lako la kufanya mambo. Okay. Sasa mmeshakuwa na nyumba, si ndio? Mko nyumbani, ni mume na mke, mna nyumbani kwenu. Sasa nyumbani kwenu kuna mambo mbalimbali ya kufanya, au sio? Tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Kwa hiyo mke anakuwa na ono, tukifanya hivi inafanikiwa vizuri, au sio? Mume naye ana ono. Sasa ile neno kutii, manake we ono lako ndio inakufa kila wakati. Yaani ono lako unaloona mambo yaende yafanikiwe, wewe ya kwako inakufa kila wakati. Jamaa akisimamisha ya kwake, wewe ya kwako sufuri. Akisimamisha ya kwake, wewe ya kwako inaenda inafika mahali sema hapa ni kuoneana. Hapa sasa ni kunyanyasana. Alafu huyu jamaa wakati ikienda saa nyingine inaenda bounce. Alafu ikibounce unajua hii ya kwangu mimi ilikuwa moto, ya kwangu ingechomokea pale. Akiniambia siku nyingine sikubali. Kwa hiyo inaendaga hivyo mpaka shida inaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo utii, mnasikia vizuri wenye ndoa? Sasa niseme nyinyi wa mama. Amen. Msipige amina, hiyo mnakula tu hiyo. Hiyo inaingia hiyo. Utii ni kitu kigumu sana. Lakini kama ukiweza kutii utalinda ndoa yako. Amen. Kwa hiyo binti yangu Debora, wewe nakujua ni mtu mwenye ufahamu mzuri sana. Unajua hata kujitafuta tafuta unajua. Lakini napokuja kwenye nyumbani pale, kwenye maamuzi, umtii mume wako. Umtii mume wako.
Amen.
Hata kama wazo lake linaonekana halina namna fulani, bora tu sasa mshauriane. Mfike mahala mtembee katika mwafaka.
Amen.
Usipende kutembea peke yako, unachukua wazo la mume wako unatupa, wewe unasimamisha kwako unatupa. Alafu mwisho wa siku unasikia mtu mwingine anasema, kitu chochote mimi nikitaka nafanya bwana. Mimi yule simemweka hapa. Yule mimi nikisema ndugu dada, tulikuwa kuna jambo fulani tu ya shughuli ka biashara fulani tufanye na nini, lakini mume wako sasa Usiseme habari ya mume. Wewe acha habari ya mume mimi, yaani mimi nikisema akoi. Sasa nataka nikuelezee. Wewe si mwaminifu. Usikie Branham anachosema. Kwa sababu waamini mko hapa. Wewe ambaye unamtawala mume wako utaingia mbinguni. Mweke hapa sawa sawa, mshikilie kama kitufe, umuendeshe. Sawa. Utafanikiwa duniani kama utafanikiwa. Kwa sababu mimi siamini kama utafanikiwa duniani. Ila uhakika ambao niko nao 100% mbinguni uingie. Mungu akuumba wewe umtawale mume wako. Wala usitie tambo kwamba kumtawala mume wako ni kitu cha heshima. Hiyo kitu maana yake wewe ni kahaba. Mwanamke ambaye anamtawala mume wake anaitwa kahaba. Hata kama hajalala na mwanamume yeyote, yeye ni kahaba. Ni kahaba kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo naona mwanamke ambaye anatembea na nguo nusu uchi hivi, amepasua huku, mambo yote yako nje, anatembea huku mabega yamebaki hivyo hivyo, yuko anatembea mjini. Mwambia, wewe mama, wewe mzinzi. Ambia sijawahi kulala na mwanaume yoyote zaidi ya mume wangu. Biblia inasema. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Kwa hiyo huyu mwanamke kuna siku atasimama mbele za Mungu, anamuonyesha Mungu, anamuonyesha msuri wa wanaume ambao wamewahi kuzini nao na hata hawajui.
Weka Mbagala mpaka Kariakoo.
Kwa sababu gani? Ya vaa yako unayovaa. Hiyo vaa yako unayovaa utalipa siku moja. Utalipia siku moja. Kwa sababu kitu gani kinakufanya uvue nguo? Kwa sababu unavua nguo kwa sababu ndani yako kuna roho ya uzinzi. Ili uonyeshe vitu vyako, wanaume wakutamani, waanguke na wewe. Kwa hiyo wewe ni pepo. Kwa sababu mwanamume aliumbwa kufanya jambo fulani. Wewe ndiye ambaye unakubali au unakataa. Lakini sasa wewe ni mshawishi wa jambo hilo barabarani. Ndivyo tunavyozungumzia habari ya kanisa. Amen. Kanisa, sauti pekee inatakiwa kusikia ni sauti ya Kristo. Lakini uzinzi linasikia sauti ya mtu yeyote. Na sasa mkuonyesha uzinzi ambao umefanyika mkubwa sana wa kanisa. Hii. Kila kanisa kujua kwamba makanisa yanakwenda wapi. Na mimi nasema nitasoma kama unataka nisome. Makanisa yanakwenda kuzimu. Mkristo anakwenda mbinguni. Kanisa haliendi mbinguni. Hata hili hapa haliendi mbinguni. Hakuna kanisa inaenda mbinguni. Sio kasema hapa natetea, hakuna hapa anayeenda. Anayeenda mbinguni ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kanisa alizai mtu ya pili. Ni Kristo, neno inakuzaa mara ya pili. Usihangaike kutafuta kanisa nzuri. Hakuna kanisa nzuri. Kuna neno nzuri. Nikuonyeshe makanisa kitu wanafanya. Umesikia? Biblia inasema katika Isaya 4 inasema kwamba wanawake saba uende ukasome mwenyewe. Wanawake saba watakuja kwa mume mmoja na watasema hivi, tutakula chakula chetu, tutavaa mavazi, tutavaa kila kitu wenyewe. Weka pembeni tu. Weka pembeni hapo. Tunafanya mambo yetu siwe kitu pekee tunahitaji ni jina lako tutumie. Jina Yesu Kristo. Ndio nasikia makanisa Yesu, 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 Yesu. Hamna Yesu pale. Hamna, ni uongo. Kwa sababu Yesu ni neno. Na mle hamna neno. Makanisa, kila kanisa lina chuo chake cha Biblia ambako wanapika wenyewe, wanavisha wenyewe, wanatoka wanakuja kula wenyewe. Alafu wanatumia jina la Yesu. Hicho chuo hicho, master wa chuo hicho ni nani? Mkuu wa chuo hicho ni nani? Unaenda chuo miaka 7. Chuo.
Nasomea nini? Neno la Mungu. Akitoka miaka 7 anakuja na gauni hapo. Yeye mwenyewe anakuja amevaa vibaya. Yeye mwenyewe anatoka chuoni na gauni. Wakati Biblia imesema usivae mavazi ya mwanamke, au sio? Anakuja na vazi la mwanamke. Alikuwa anafanya nini kwenye chuo? Yaani chuo miaka 7 hata kujua kwamba haimpasi mwanamke kuvaa mavazi ya mwanaume, hakujua hiyo miaka 7. Mambo mengine yatakuwaje? Kama kaja na gauni, mambo mengine yatakuwaje? Watoto wa Mungu, leo hii tunapoishi, Mungu amerudisha neno lake lote. Kama unaitaka neno, neno lipo lote. Mungu wote anatembea duniani. Oh, I like that. Bwana abariki sana. Kwa hiyo niseme binti yangu, uwe mtii baba. Alafu kijana umpende. Biblia haijasema uwe mtii kwa umtii, haijasema. Unajua wapendane, wapendane, wapendane haijasema. Wapendane ni siasa ya wachungaji. Mambo aliyosema ni mawili. Mmoja anatii, mmoja anapenda. Anayependa ni mwanaume.
Kweli.
Tusimame.